Nikamwona anamsujudia shetani huyo. Kisha tukaondoka maeneo hayo. Sikupata kumuona sura yake, kwani alikuwa ametupa mgongo ambao ulijaa manyoya mengi sana meusi. Sasa ndio muda wa kutuletea watoto tuliokuambia. Mama huyo akaniambia hivyo, kisha nikaitikia. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Nilijipoteza muda huo na kuanza kusaka kila hospitali iliyokuwa na watoto mazeruzeru. Niliingia katika wodi ya wamama wanaojifungua kwa kasi sana. Hatimaye nikampata mama mmoja akiwa amejifungua mapacha kwa operation, bado akiwa wananuka damu kabisa. Usiku ukiwa ni mwingi sana ndani ya saa 9. Kwa kuwa sionekani kwa nguvu za giza. Vitoto vilionekana kulia sana muda huo, hadi kuwaona wanamama wengi sana wameamka vitandani mwao. Kwanza niliviziba pua hivyo vitoto na kuvichukua viwili vyao. Ghafla vilio vya watoto hao baada ya kunyamaza vilimshtua sana mama yao na baadhi ya wamama waliokuwa pembeni mwake. Nilivichukua vitoto hivyo vizeruzeru kama nilivyotumwa, huku mama akionekana kulia kwa uchungu, kukuta wamekufa. Ila kwetu bado havikufa, vilikuwa vipo hai. Nikapotea navyo mpaka kwa yule mama aliyenituma. Hongera sana kijana, umefanya kazi nzuri sana. Mama huyu alinipongeza na kutoa panga linapokata kwa ukali. Nilishuhudia akivitoboa matumbo kisha akatoa utumbo, huku akicheka kicheko cha kutisha. Mama huyu akaanza kutafuna utumbo huo kama anavyotafuna nyama choma. Shetani hakuonekana kula, kwani yeye ndiye mwenye kutoa kazi hiyo. Baada ya muda mama huyo akaniambia, "Kijana, kwa sasa unaruhusiwa kuondoka humu ndani. Umetufanyia kazi nzuri sana." Ghafla nikajikuta nipo nje ya mbuyu, huku nikiwa nimeshabadilishwa nguo za kawaida tu za kuvaa. Yalikuwa ni majira ya asubuhi ambapo kulikuwa bado hakujapambazuka ipasavyo. Ilipita miaka miwili na kufanikiwa kumuoa Fatma na kupata watoto wawili wa kike na wa kiume. Wa kike aliitwa Zubeda, wa kiume aliitwa Omar. Wakiwa na umri mdogo sana, tuliishi maisha ya furaha na upendo zaidi. Ila sikuwahi kumwambia mke wangu Fatma kile ambacho najihusisha nacho katika ushirikina wa kichawi. Kitu kilichokuwa kinanisumbua sana kichwani kwa mzee Ndumbule, alitaka niwatoe wanangu kafara. Hii haikuwa kazi rahisi kwangu, kuwatoa watoto wako wapendwa tena wawili wote. Bibi na yeye alikuwa akinitokezea ndotoni kwa akiniambia, mjukuu wangu Juma, chunga familia yako. Hii ilikuwa inanijia sana kichwani mwangu. Kuna muda naoteshwa kuwa nimewatoa kafara familia yangu yote. Mume wangu, una tatizo gani lakini? Mke wangu Fatma aliniuliza. Sina tatizo mke wangu, ni maisha tu yananichanganya. Nilimwambia tu hivyo kwa kumficha. Mume wangu, maisha yanakuchanganya vipi wakati tupo na watoto, tupo na nyumba, tupo na mali? Kwa nini lakini? Mke wangu, unaweza kuwa na mali, nyumba, watoto, vyote vizuri, ila ukakosa furaha na amani. Unalijua hilo? Mke wangu akanijibu na kuongea, ndio nalijua mume wangu, lakini kuna kitu hakipo sawa kwako. Niambie mpenzi wangu. Hapana mke wangu, siwezi kukuambia kwa sasa, nipe muda kwanza. Nilimwambia hivyo huku nikiendelea kubofya laptop yangu ambayo nilikuwa nayo muda huo. Hatimaye usiku uliwadia nikiwa na mke wangu kitanda kimoja. Kwa muda wa dakika chache tu nikajitoa kiwiliwili na kuacha mwili wangu kitandani ili mke wangu agundue kwamba bado nipo kitandani. Nilienda mpaka kilingeni chetu cha uchawi. Ilikuwa ni zamu yangu siku hiyo ambayo nilitakiwa nimtoe mtu wangu yeyote yule wa karibu kama kafara. Mzee Ndumbule aliongea kwa hasira kuu mbele ya wachawi wengine, mimi nikiwepo humo. Na yule mama pia nilimuona siku hiyo. Kijana, siku hizi umebadilika sana. Tokea upate mke, watoto na mali, hutaki kufuata masharti yetu eh? Sasa tutakufanyia kitendo ambacho hutotarajia. La sivyo ututolee mmoja wao. Moyo ulindunda kwa kasi sana, huku wachawi wenzangu wakinitazama kwa kunikazia macho bila kupepesa. Nyuso zao niliziona tofauti sana wakati huo. Sikujibu chochote kile wala kuongea kitu. Kwa ghafla nikajikuta nimepungukiwa na nguvu za kichawi na moyo ulizidi kunipasuka. Wachawi wote pale kilingeni wakapotea mpaka mzee Ndumbule sikumuona. Nilijipata nipo peke yangu. Hatimaye kukapambazuka asubuhi, bado niko hapo hapo. Cha ajabu nikaona watu wananipita tu bila kunitazama wala kunisemesha. Nikapiga kelele lakini watu walikuwa hawanisikii kabisa. Kujaribu kujipoteza siwezi. Ghafla nikajitazama kwa kushtukiza. Nikajikuta nimevalia nguo nyeupe mwili mzima.
Kwani vipi mimi? Mbona nipo hivi? Nilijisemea kwa sauti. Jamani, nisaidieni. Kwa upande wa nyumbani kwangu, baada ya muda mtoto wangu Zubeda akamwambia mama yake, "Mama, dadi bado amelala." Mke wangu akashangaa sana, kisha akamwambia, "Babako analala mpaka saa hizi? Leo imekuwaje kwani?" Baada ya muda, mke wangu Fatma akanyanyuka kwenye sofa, kisha akaingia ndani ya chumba. Kunigusa akakuta sipo hai, nimekufa kabisa, usingizi wa kifo. Kwa upande wangu nikakimbilia nyumbani, mbio ambazo sio za kawaida. Kwa ghafla nikajikuta navuka barabara bila kugongwa na magari. Nikaona watu hawashtuki na mimi, yani hawana hata habari kabisa. Ile kufika nyumbani nikakutana na watu wengi sana, tena watu tofauti tofauti, na wengine ambao siwatambui wala siwajui na sijawahi kuwaona kabisa machoni mwangu. I say, nilizidi kushtuka mno baada ya kusikia vilio vikitanda kila kona. Nikiwa na sanda langu mwilini, nilimtafuta mke wangu Fatma anijuze nini kimetokea nyumbani kwangu. Mbona watu ni wengi hivi? Ndugu, marafiki, jamaa, majirani, yani vilio vilinishangaza sana. Katika harakati za kupiga macho huko na kule, nikamwona mwanangu Zubeda na Umari wakiwa wanyonge na wapweke. Nikaamua kuwafuata maeneo yale wakiwa wamekaa na mama yao mdogo. Nikawaongelesha lakini hawakunisikia wala kuniona. Wanangu, sinaongea na nyie. Mbona hamtaki kunisikiliza wanangu? Omari mwanangu, nimekosea wapi mimi? Mwanangu Zubeda, ongea na Omari anisemeshe. Nijisemea mwenyewe maneno hayo huku nikilia peke yangu. Pembeni kukiwa na wazee wamekaa kwenye viti. Niliwafuata mbio maeneo yale, lakini wala hawakuniona wala kunisikia sauti yangu. Nikawagusa lakini mguso wangu haukusikia kabisa, yani hawakusikia. Niliamua kufika pale mlangoni. Nikajiingiza bila kujua kama upepo unavyoingia sehemu yoyote ile. Kila mmoja alikuwa katika mshike mshike. Mmoja nikamsikia akisema, "Muiteni mke wa marehemu aje hapa." He? Nani marehemu tena? Hapana. We mjomba, mimi sio marehemu. Mimi sikufa. Mke wangu, mke wangu, waambie mimi sijakufa. Niliongea lakini wapi? Sikuwa nasikilizwa na yeyote yule. Wala walikuwa hawanioni ninavyotapatapa nyumbani kwangu. Ghafla nikamwona mke wangu anatoka sehemu ya chumba changu akiwa analia, macho yamemvimba akiwa mekundu haswa. Nilimkimbilia mke wangu kwa haraka sana huku nikimuita, "Mke wangu, mke wangu, mke wangu." Lakini hakunisikia wala hakuwa na habari na mimi. Baada ya kuingia ndani ya chumba changu, nikauona mwili wangu ukiwa umelazwa kwenye kitanda. Nilishtuka mno, nilijaribu kuingia lakini haikuwezekana kabisa. Kwani ndo nimekufa kweli? Sikuamini, nilitoka nje mbio za ajabu sana ambapo watu hawanioni. Nikamkuta mzee Ndumbule akiwa amekaa na wazee wenzake. Mzee Ndumbule ndiye alikuwa akiniona jinsi ambavyo nilikuwa natapatapa. Nikamfuata muda huo kwa kuanza kumlalamikia anirudishie mwili wangu. Mzee, usinifanyie hivyo. Naomba unirudishie tafadhali. Nakuomba tafadhali, nirudishe mzee. Nilimwongelesha mzee Ndumbule lakini alikuwa anajifanya kama hanisikii wala kunielewa. Baada ya muda tu kulikuja gari la kubeba maiti. Sikuzubaa, nikamfuata dereva kwa haraka huku nikimwongelesha. Kaka, kaka, nisaidie mimi. Mimi sijakufa bado, nipo hai. Yaani kila niliyemuongelesha anisikii wala kuwa na habari na mimi. Bila ya huruma nikamsikia dereva huyo akiongea. Gari imeshafika. Leteni maiti ikaoshwe. Hii, msikilizaji. Jamani, msitoe mwili wangu, bado mimi ni mzima. Niliongea kwa nguvu huku nikiingia ndani ili niwazuie wasitoe mwili wangu. Nikamwona mke wangu Fatma ndiye anatoa ruhusa utolewe. Nikamfuata mke wangu kumuongelesha. Mke wangu, unisikii? Mimi sijakufa bado. Usitoe ruhusa utolewe mwili wangu. Muda haujakaa sawa, nikawakuta wanaume wenye nguvu ndio wamebeba mwili wangu. Niliuona mwili wangu ukitolewa muda huo. Nikawaongelesha wale watu, jamani, mnopeka wapi mwili wangu? Mimi sijakufa, nioneni huruma. Mke wangu, waambie basi. Waambie. Nikasimama nyuma ya mlango ili niwazuie, lakini ilikuwa ni kazi bure kwangu. Waliuingiza mwili wangu nyuma ya gari na gari ikaanza kuondoka bila kupoteza wakati. Nikamfuata mke wangu Fatma kumuuliza kwa masikitiko makubwa sana. Mke wangu, mke wangu, mwili wangu unapelekwa wapi jamani? Mke wangu Fatma. Mke wangu hakunisikia. Wengine walianza kuulizana, kaburi litachimbwa lini la marehemu?
Mke wangu, waambie wasinifukie mimi, bado sijakufa. Ghafla bibi yangu akanitokea mbele yangu akiwa na muonekano wa kutisha, shuka jeusi na uso wake ukiwa unatokwa na mabuu. Huku akiniambia, umeona sasa mjukuu wangu? Nishakwambia zamani sana, kuwa makini na mzee Ndumbule. Nikamkimbilia bibi huko huko, huku nikimwambia, bibi, naomba msaada wako. Wananiambia nimekufa wakati najiona nipo hai bibi. Mimi sijafa. Bibi aliongea kwa sauti nzito. Mjukuu wangu, kuna siri kubwa sana kwa mzee Ndumbule. Je, upo tayari kusaidika? Bibi, nipo tayari hata kwa sasa. Nilimwambia hivyo bibi yangu. Ghafla akapotea machoni mwangu. Baada ya muda nikasikia sauti za vicheko masikioni mwangu, vicheko vya kila aina. Nilishtuka mno kusikia sauti hiyo, tena ikitaja jina langu. Nilizidi kuogopa. Nikamkimbilia mke wangu huku nikimwongelesha kwa majonzi. Fatuma, mke wangu, mke wangu, naomba msaada. Mke wangu, nisaidie mimi. Nilipoona sipati msaada wowote ule, nikalifuata gari lililobeba mwili wangu. Kukimbia nilikimbia kwa kasi sana hadi kujikuta na paa angani. Bado nilizidi kujishangaa hata pale nilipokuwa na paa angani. Nikafika mpaka pale palipopakiwa ile gari ya mwili wangu. Nikakuta haupo, umeshatolewa. Nilizidi kuingia ndani na sanda langu jeupe, nikipishana na watu tofauti tofauti bila wao kuniona. Wasiwasi ulizidi kunitanda na muda ukafika wa kwenda kuuzika mwili wangu. Nilifanikiwa kuingia katika chumba cha kuoshea miili ya watu waliokufa. Nikaukuta mwili wangu ndio umelazwa na kuanza kuoshwa. Nikamfuata mwoshaji na kumwambia, kaka, naomba msaada wako, huu ni mwili wangu. Kaka yule hakuwa ananiona wala kunisikia, bali alizidi kufanya kazi yake. Maiti nyingi sana zilikuwa zimeanikwa pale, na roho zao zilikuwa zikilalamika kama mimi tu jinsi ambavyo nilikuwa nalalamika. Unadhani mimi peke yangu? Hapana. Kwa ghafla ikanijia picha mbele ya uso wangu, ikinionyesha jinsi watu wanavyochimba kaburi langu. Nilishtuka sana, sikuamini aisee. Nilitoka mbio za ajabu mpaka sehemu hiyo. Nikaanza kuwalalamikia watu hao. Jamani, acheni kufanya hivyo. Mimi sijakufa. Msiuzike mwili wangu. Niliona watu hao hawana habari na mimi. Walizidi kuendelea kuchimba kaburi hilo kwa kasi sana, bila ya huruma. Nilizidi kulia kwa machungu. Sijui nimfuate nani anisaidie mimi. E Mungu, nisaidie mimi mja wako. Ghafla sauti nzito ikasikika. Hakuna msaada wowote utapata. Hukunikumbuka na leo siwezi kukukumbuka. Pale pale bibi akajitokeza na kuniambia, mjukuu wangu, naona unahangaika sana, pole sana. Kisha akanipotea wakati nataka kuongea. Baada ya kutupa jicho kulia, nikakutana na mzee Ndumbule akiwa na kiumbe cha kutisha, wakiwa wameshika chungu kinachowaka moto mkali. Mimi nikaanza kulalamikia kwa kuomba msaada. Nisaidie jamani, nimekosa, nisamehe, nisamehe, nisaidie jamani. Waliamua kunikimbia huku wakiachia kicheko. Watu walikuwa hawajui nini kinaendelea pale. Kweli kifo kina siri kubwa sana pale ambapo mnakuwepo. Nilirudi nyumbani kwa kasi sana huku halaiki ya watu wakisubiri mwili wangu kutoka mochwari. Majonzi na simanzi za mke wangu zilinifanya nishindwe kujizuia, huku nikijisemea kipembeni pembeni, machozi yakinitiririka. Leo namwacha mke wangu mzuri, mrembo na mwenye penzi la kunitosheleza, na watoto wangu wadogo ambao hawajanifahamu mimi, hawajanifaidi babao. Hatimaye nikaliona gari lililobeba mwili wangu ndo linaingia. Nikaona watu ndio wanazidi kulia kwa vilio vya uchungu, akiwepo mke wangu pembeni akilia huku akisema, jamani, mume wangu umeniacha, umeniacha mimi na wanangu. Nakupenda sana mume wangu. Nikamwona mke wangu anaingizwa ndani na mama. Pale pale nikaona mwili wangu unatolewa ndani ya gari huku ukiwa umefunikwa sanda jeupe. Pale pale katika watu hao nikamwona shetani mwenye sura ya kutisha na umbo lisiloeleweka akiwa ananicheka kwa kicheko cha kumaanisha kwamba sina pa kukimbilia zaidi ni kuingia kaburini. Baada ya mwili kuingiza ndani, na mimi nikajiingiza ndani huko huko, kisha nikakaa pembeni huku nikijuta kwa yale maovu niliyokuwa nikiyafanya.
Shetani alikuwa kila muda yupo na mimi pembeni, kisha akiwa na mzee Ndumbule. Pale pale akaniletea picha ya kutisha. Inaonyesha kaburi langu jinsi lilivyo. Cha kwanza niliona kaburi linawaka moto usiokuwa na mfano. Cha pili, moto huo ulikuwa unatoa mgurumo wa hatari ambao ulinifanya nizidi kuogopa. Picha ile iliendelea hadi ndani zaidi. Nikaonyeshwa wadudu hatari wa ardhi ambao ndio watanipokea katika kaburi hilo. Kisha wakaniambia,
Hapa ndo sehemu ambayo utapokelewa hivi karibuni.
Watu walikuwa hawanioni jamani, wala kuona kipi ambacho kinaendelea kati yangu. Baada ya muda mwili wangu ukavikwa sanda iliyokuwa nyeupe, kisha watu wakaanza kubeba mwili wangu mpaka ndani ya jeneza. Nikaufuata mwili wangu kujaribu kujiingiza katika mwili huo. Mwili ulinikataa kabisa, kata kata. Hali niliona bado ipo mbaya kwangu. Watu wakaubeba mwili huo na kuanza kupeleka makaburini. Aisee, watu walijaa mpaka barabarani kusindikiza mwili wangu. Nikakimbia kwenda kuona sehemu niliyopelekwa. Aisee, niliona moto mkubwa sana unawaka kwa kasi na kuvuma. Pale pale akanitokea shetani, kisha akaniambia,
Umeshapaona unapoingia eh? Una msaada kwa yoyote yule, wala mimi siwezi kukusaidia. Zaidi nilikuwa nataka uwe mfuasi wangu tu. Ulifurahia maisha, ukafurahia dunia.
Kisha akanipotea. Aisee, shetani ni mbaya nyie. Shetani mbaya. Anakushawishi ila katika ajali anakuacha upambane kivyako. Hatimaye nilishuka kuona watu ndio wameshafika kutaka kuzika mwili wangu. Nikaanza kuambia watu hao, nyie, hamuoni moto unavyowaka? Jamani, nioneni huruma, msiuzike mwili wangu nyie watu. Mke wangu uko wapi sasa? Watu hawanisikii wala wanioni. Basi hapo hakuna aliyekuwa ananisikia wala kuniona nilivyokuwa nalalamika. Nikakimbia mpaka kwa mke wangu, nikamwona analia. Pembeni akiwa na wamama na watoto wangu.
Jamani mke wangu, wale wananizika ningali hai. Sijakufa mimi mke wangu. Wananiacha bila huruma.
Mke wangu hakunisikiliza. Nikarudi kule makaburini kwa kasi ya ajabu. Nikaona ndo washautoa mwili wangu kuingiza ndani ya kaburi, huku akisema,
mleteni maiti haraka haraka.
Machozi yalizidi kunitoka. Moto uliokuwa unawaka pale haukuonekana zaidi ya mimi. Mimi peke yangu ndo nilikuwa nauona jinsi ulivyokuwa unawaka. Baada ya muda kulikuja sauti nzito masikioni mwangu ikisema,
muombe Mola wako msamaha atakusaidia, kwani Mungu habagui kiumbe chake. Sali na uache kitendo ulichokuwa unakifanya kila siku cha madhambi yako na uchawi.
Pale pale nikapiga goti na kuomba msamaha kwa Muumba. Nikala kiapo kwamba sitorudia tena maisha ya kishetani. Katika macho yangu ya kuona pale, nikaona wale watu waliojaa makaburini wakayeyuka kama mfuko wa rambo ambavyo unayeyuka. Kisha kulikuja upepo mkali, ghafla nikaona mwili wangu umenyanyuka pale ndani ya kaburi langu. Ukanifuata na kunisimamia mbele yangu, huku macho yake yakiwa yamefungika. Kiufupi ulikuwa kama gogo. Ghafla nikasikia kelele za ajabu. Nyuma yangu kugeuka, nikamwona mzee Ndumbule na shetani wake wanaungua na moto mkali, wakijikuna mwilini mwao kwa mwasho. Mwili wangu ukaungana na mimi. Nikajikuta kitandani kwa kupiga makelele. He, mme wangu, vipi tena? Kuna nini? Mke wangu aliniuliza baada ya mimi kushtuka kitandani kwa kuota ndoto ya kutisha.
Mke wangu, mke wangu, nakupenda. Nakupenda sana watoto wangu.
Niliongea huku nikihema kwa kasi sana. Jasho jingi sana lilinivaa mwilini. Wasiwasi mwingi ukanitawala. Mke wangu akaniuliza huku akinishika kifua changu. Mume wangu, kwani vipi? Mbona hivyo?
Mke wangu, ni simulizi. Ni simulizi ndefu sana. Nikikueleza hutuamini. Huwezi kuamini.
Mke wangu Fatma akaongea. Please baby, nieleze. Nitakuelewa na nitaweza kukusaidia mume wangu. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Niliamua kueleza ukweli mke wangu yote aliyonitokea ndotoni mpaka kushiriki uchawi. Nashukuru alinielewa. Nikaamua kuachana na mambo ya uchawi na uchawi wote wa bibi nikauzika baharini kwa kushirikiana na mke wangu Fatma. Nilianza kusali na kuzidi kumuomba Mungu wangu aniongoze katika dini na imani pamoja na mke wangu Fatma na watoto wangu. Niliuvua uchawi na kuanza maisha mapya. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na hakuna wa kushindana naye katika hii dunia yote. Bisha usibishe. Yaani hata we uchawi wa nguvu gani au nguvu gani za giza zozote zile, Hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza kushindana na Mwenyezi Mungu. Zaidi atakuacha tu ufanye mpaka pale utakapoishia katika kikomo chako, na yeye atatenda, kwa sababu Mungu hashindani. Hashindani na vitu ambavyo ameviumba yeye mwenyewe. Kiufupi, ukishiriki ushirikina, jiandae kwa Mungu na adhabu yake kali. Hii ni funzo kwa wengine. Tuache ushirikina na tuache maovu katika ulimwengu. Mungu hapendi. Asanteni kwa kushirikiana na mimi katika simulizi hii murua. Asante kwa kunitegea sikio lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Naamini umejifunza sana. Hakuna uongo hata mmoja ulioongeleka katika simulizi hii. Vyote vilivyoongeleka ni vitu ambavyo ni vya kweli na vipo katika mazingira yetu. Tujifunze tu kulingana na mazingira. Uchawi sio mzuri na upo msikilizaji. Nikukumbushe tu mwandishi wa simulizi hii nzuri kabisa anaitwa Mohamed J. Msimuliaji wako ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0677062012. Asante.